Haya, tukianza na swali la huyu bwana anasema ameona mitandaoni klabu ya Yanga imefungiwa na FIFA madirisha mangapi amesema? Madirisha matatu. Sasa anasema ameonaona kule haelewi. Kwa hiyo anamuuliza msemaji ukweli wa hii taarifa ukoje? Ndugu yangu, kuna vitu vingine mpaka sisi hatushachoka kujielezea. Umeona hizi transfer hizi zote hizi zinafanyika kwenye mfumo unaitwa Poto. Na huu mfumo upo pale shirikisho pia la TFF wanaofuatilia. Yaani wanajua kila kitu. Mimi nikupe ruksa, nenda pale TFF. Nenda kawaulize hilo swali ambao wenye mamlaka ya mpira. Yanga amefungiwa? Na kama kafungiwa kesi ni ipi? Sababu tukiwa tunaelezea si kila siku hapa na mambo yanajirudia kila siku, mtaona kama tunafanya utetezi hivi, tunafanya fanyaje. Hiyo taarifa shekhe ni taarifa ambayo kama ambavyo tumefungua msimu, mnakumbuka taarifa pia kama hiyo, Yanga imefungiwa, sio haiwezi kusajili. Kama tunafungua msimu hivyo hivyo ilianza. Kwenye FIFA Poto kuna pande nyingi zinahusika. Kwa mfano sisi tukimsajili mchezaji kutoka timu B akaja timu yetu, kule timu B kwenye mfumo tunaingiza vitu vyote ikiwemo mkataba, ikiwemo proof of payment ambayo tumeifanya kwa mchezaji, lakini pia kwa klabu husika. Na wao timu B ambao wanatuuzia mchezaji wanatakiwa wathibitishe kwenye mfumo kwamba kweli wamepokea yale malipo na wameipata ile proof of payment na mkataba uko sawa, alafu ITC inafanyaje? Inatumwa. Pande moja katika hizo mbili ikikwamisha huo mchakato, lazima kwenye mfumo wa FIFA idetect kwamba kuna kitu hapa hakiko sawa. Hasa kwa hiyo situation ambayo imetokea jana ni situation ambayo kuna moja ya klabu hapa, sijui na sitaitaja kwa sababu hata nyie hamkuweza kuiona, walikuwa hawajathibitisha viambatanishi vya malipo ambavyo tuliviweka, kwa sababu lazima wao wathibitishe kwamba kweli tumelipwa na hii deal imekuwa okay, ndio kwenye system ina detect kwamba tayari biashara imekamilika. Sasa sijui ni kwa sababu ndio klabu kubwa tena Yanga hii, jambo lile limechukuliwa kwamba madirisha yakafungiwa. Kila siku Yanga anafungiwa kusajili, kila siku Yanga anasajili, kila siku Yanga anakuwa bingwa. Story ni hiyo hiyo tu, kila siku Yanga anafungiwa kusajili, kila siku Yanga anasajili, kila siku Yanga anakuwa bingwa. Sasa sijui mnamhofia nani yani? Yaani katika watu tuliowachukua hawa nani yani hamtaki tumsajili? Hem, tuambieni mapema tujue katika hawa ambao tumewasajili nani tumtoe, ili roho zenu zitulie kwamba sababu na Yanga yuko sawa. Sababu tunao tumewasajili wapya, tunao wa zamani, na Jumapili tunaangusha chuma kingine pale uwanjani. Hamtaki cha Jumapili tukishushe, yani tujue tumefungiwa, hamtaki wa Jumapili au hamtaki upi katika ambao tuko nao. Kwa hiyo ningetamani na nyie muende pale siku moja pale, kaka yangu Ndimbo atoe kidogo darasa la jinsi gani haya mambo yanafanya kazi. Kwa hiyo ukipata darasa vizuri, maana yake ukiingia unaweza kufuatilia taarifa vizuri, ukawa una uthibitisho kwa bwana hapa kafungiwa kwa sababu gani, imekuwaje, kashindwa kulipa, sijui imekuwaje. Information zipo nyingi sana pale. Kwa hiyo taarifa shekhe imetokea jana, imeshakuwa solved, na nafikiri kwa mujibu wa CEO hapa wameshatafutwa wale watu, wamesha confirm na maisha yameendelea vizuri kabisa. Swala Zuberi anauliza kuhusu main artist. Zuberi, Yanga wote sisi ni ma main artist. Yanga hatuna msanii mmoja mkubwa, wasanii wa Yanga wote ni wakubwa. Kwa hiyo kila tunayemtangaza huyo ni main. Ana hadhi sawa ya kuperform kwenye tamasha yetu na wasanii wote wanaokuja. Kwa hiyo Yanga haina main artist mmoja. Yanga ina main artist wengi. Wale ambao watapata fursa ya kuperform kwa mwaka huu watapewa fursa na watakuja kuperform kama main artist. Sisi hatuna mkubwa, hatuna mdogo, wote ni wakubwa na wana hadhi moja ya kuperform kwenye tamasha letu la Yanga Day.
Ni msanii gani ambaye atamaliza show?
Anayemaliza show ni Peter Shalulile, dakika ya 89 ndo atamaliza show.
Msemaji, miaka yote kumekuwa kuna rumors alafu unafuata usajili.
Mchana ndugu zangu waandishi wa habari, karibuni makao makuu ya klabu yetu ya Yanga hapa Jangwani jijini Dar es Salaam. Nafahamu mmekuwa na shughuli nyingi, Na mchaka mchaka wa hapa na pale kuhakikisha mnawajuza Watanzania habari mbalimbali kuhusu michezo, na sitaki kuwaibia muda wenu mwingi sana hapa. Ninayo machache ya kuweza kuzungumza na nyie kuelekea tamasha letu la Yanga Day ambacho kilele chake ni siku ya Jumapili na itafanyika katika uwanja wa Uhuru hapa jijini Dar es Salaam. Jambo la kwanza ni kutaka kuwajuza wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu Young Africans tiketi ambazo tumesalia nazo mpaka sasa hivi ni tiketi za mzunguko pekee. Tiketi za Royal zimeshamalizika, tiketi za VIP nazo zimeshamalizika. Jukwaa pekee ambalo kwa mujibu wa takwimu ya mwisho 70% ya tiketi za jukwaa la mzunguko zimeshanunuliwa. Tafsiri yake ni kwamba kama utaendelea kusubiri sana kutoka sasa hivi kuelekea siku ya Jumapili, siku ya tamasha lenyewe, wasiwasi wangu unaweza usishiriki Yanga Day msimu huu kwa sababu watu wanashambulia kweli tiketi na wanayanga wana hamasa kubwa ya kuwaona wachezaji wao, kuiona timu yao, lakini kukutana pamoja kushiriki kwenye sikukuu kubwa ya mpira hapa Tanzania. Kwa hiyo niwaombe mashabiki na wanachama wa klabu yetu Young Africans kuwahi kununua tiketi siku ya leo, na ukichelewa sana basi kesho iwe mwisho umeshapata tiketi yako, na Jumapili kazi yao kubwa iwe kuchagua tu kama unavaa jezi ya kijani, unavaa jezi ya njano au unavaa jezi nyeusi kuja uwanja wa Uhuru kwa ajili ya tamasha la Yanga Day. Mageti yatafunguliwa majira ya saa 5 kamili asubuhi. Mnafahamu uwanja ule kuna hafla mbili zinafanyika. Kwa hiyo kwa sababu ya maandalizi na uchache wa muda, tunawaomba wanachama wetu waridhie mageti kufunguliwa saa 5 kamili asubuhi. Tunaamini kipindi kifupi cha katikati hapo tutakuwa tumeshafanya maandalizi yote na uwanja utakuwa uko tayari kwa ajili ya kulipokea tamasha la Yanga Day. Kwa hiyo saa 5 kamili asubuhi mageti ya uwanja wa Uhuru yote yatafunguliwa kwa ajili ya kuwapokea mashabiki, wananchi na wanachama mbalimbali wa klabu yetu. Jambo la tatu ni kuwajuza ratiba nzima ambavyo imepangwa na Secretariat ya Young Africans kuelekea siku hii ya tamasha lenyewe. Tukifungua mageti tunaanza burudani moja kwa moja. Kama kuna msimu ambao tumetamani tukate kiu cha wanachama wetu ni msimu huu wa Yanga Day. Hatutaki kupoa hata dakika moja. Kwa hiyo tukifungua mageti wakati mnaingia, iko orodha ya madj ambayo itawapokea pale kwa burudani. Hatutaki mtu afike pale atumie muda mwingi kwenye kupiga story na mtu. Tunataka ukishaingia uwanja wa Uhuru Jumapili, unaanza vibe mapema, unaanza kufurahi